Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Mpaka sasa hivi habari ambazo zinaongeleka huko mitandaoni na habari ambazo zina trend kinoma noma ni habari ya D Voice kufunikwa na ujio wa Miso Misondo. Umeona bana, jamaa ambaye ametokea kijijini na kufuatwa na majizo kwa ajili ya mambo ya DJs na mambo ya kupiga piga singeli. Nadhani wengi sana mmemuona dogo ana trend kinoma noma, Miso Misondo. Umeona bana, utambulisho wa msanii wa WCB D Voice ni kama umebuma, hata nyimbo zake alizozitoa ni kama zimebuma. Diamond na timu yake walijitahidi sana kumtangaza, lakini ni kama wamefeli mpaka muda huu. D Voice hayupo tena masikioni wala midomoni mwa watu. Miso Misondo ndo habari ya mjini. Umeona bana, kafunika kila kitu licha ya kwamba hakutangazwa na media kubwa, lakini ulikuwa wakati wake sahihi wa kutoboa. D Voice ana kazi ngumu sana kurudi kwenye mstari. Haina ya mziki anaoimba nao unaweza kuwa changamoto au chanzo cha kutofanya vizuri. Umeona bana, una lipi la kumshauri Diamond juu ya D Voice au una lipi la kumshauri D Voice? Unaweza uka drop hapo comment yako chini ya comment section hapo, unaweza ukapita mtazamo wako, D Voice afanye nini au D Voice afanye kipi, na Miso Misondo pia afanye nini au afanye kipi. Umeona bana, wadau wengi pia wamejitokeza chini ya comment kuhusiana na hili swala zima, na kila mmoja kutoa mitazamo yake juu ya hii hapa issue ambayo inaendelea au sakata ambayo inaendelea uko mitandaoni. Kuna huyu hapa anaitwa Godfrey anasema, we Miso Misondo una hatari we, umepigaje hapo? Ndo habari ya mjini. Kuna T Weed anasema Misondo atavuma kwa muda, atapotea, D Voice atabaki kuendelea na kuvimba pale Usafini WCB. Mwinyi anasema kwamba Wasafi si lebo ya mchezo ndugu yangu, usiseme hivyo. Kurwa Isiaka anasema kuna utofauti kati yao, mmoja DJ mwingine mwimbaji. Sasa ukisema anapotea kutokana na uimbaji, kwani Miso Misondo kaimba nini? Yeye amefanya kazi yake ya DJ. Umeona bana. Lakini kuna huyu mwingine yeye anasema tunaangalia kutrend, lakini ni yupi zaidi? Kuna mwingine anaitwa Juma Kifumo anasema mimi kwa maoni yangu kusema ukweli, mimi naona ukweli usemwe tu, maana naona naweza nikaongea na katika hatua hii ndugu zangu, nafikiri naona kabisa kuwa kwa muda huu naona natamani niongee kuhusu haya, nina mengi. Aibana jamaa zeni kama anazungusha sana kwenye komenti yake au kwenye komenti zake. Kuna huyu hapa anaitwa Sodrick Makungwa, anasema Miso hawana muda mjini kama ya moto tu, ndani ya miezi mitatu tutawachoka, maisha yataendelea. Kuna huyu hapa anaitwa Emmanuel Bin Wandela anasema mimi kwa maoni yangu kusema ukweli, mimi naona ukweli usemwe tu. Okay, hii tulipita nayo mwisho wa siku. Kuna huyu Engo anasema umepigaje hapo, lakini kuna Hagi anasema si ndio. Mimi namkubali sana D Voice, lakini Miso pia anajua kupiga mziki. Kuna huyu hapa Dai Kutika anasema we Miso. Komenti ni nyingi, lakini nyingi sana watu wameongea vitu ambavyo sio serious, kwa tutaishia hapo. Ukumbuke kuwa ili kuzipata video zote ambazo zinakuwa zina trend hapa Mega TV Online, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, yani gusa hiyo button chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, na uweze kutana na alama ya kengele ambayo itatokea kwa hapo mbele, ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video au habari zote ambazo tunakuwa tunaziweka. Umeona bana. Ukitufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online na comment kinoma noma, na mimi naitwa msanuaji wako au Mr Update wa Mega TV Online. Nikutakie siku njema na asante sana. Hii ni Mega TV, alamsik, chao.